Na nchi ya Zambia, Mozambiki, Sudani ya Kusini na ya nne ni Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenyezi Mungu ametujalia maji mengi sana Tanzania. Swala lililopo Mheshimiwa Mwenyekiti ni wizara husika kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati ambayo inatekelezeka, lakini mikakati ambayo mwisho wa siku itakuja kuzalisha maji na maji wananchi waweze kuyapata. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Chikota amezungumza mradi ambao kazungumza zaidi ya miaka mitatu hivi sasa pale Mtwara, mradi ambao unatoka katika jimbo la Nanyamba kule eneo la Mayembe chini unakuja mpaka Mtwara mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi hivi sasa ni zaidi ya miaka 4 haujakamilika Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kila mwaka tunapokuja ndani ya bunge tukija kuhoji tunaambiwa watu wa benki ya Uchina, watu wa benki ya Exim hawajatoa pesa na serikali ipo kwenye majadiliano. Tumefikisha swala hili katika Wizara ya Fedha Mheshimiwa Mwenyekiti kwa muda mrefu, na huu ni mwaka wangu wa tatu nazungumza ndani ya bunge hili kwamba ule mradi vijiji vimechukuliwa zaidi ya vijiji 26. Wananchi wamechukuliwa maeneo yao kutoka jimbo la Nanyamba, Mtwara vijijini mpaka baadhi ya mitaa ya Mtwara mjini, wamechukuliwa maeneo zaidi ya miaka mitatu hivi sasa hawajapewa fidia kwa kigezo kwamba pesa Exim Benki ya watu wa China haijatoa pesa za mradi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba sana Wizara ya Fedha inavyopanga mikakati yake, kwa sababu hili ni jambo la pili kwa Mtwara, liko jambo la ardhi pia. Wizara ya Fedha iliahidi itatoa pesa kwa ajili ya kulipa fidia kupitia UTT, lakini hawajatoa pesa. Mwisho wa siku wananchi wamechukuliwa maeneo yao. Kwa hiyo hata hapa pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba pamechukuliwa zaidi ya miaka mitatu, wananchi hawa wanapaswa kulipa fidia ili sasa na wao waweze kufanya shughuli zingine, kwa sababu mashamba yao yamesimama kupisha mradi huu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wizara ihakikishe Wizara ya Fedha inapeleka fedha kwenye miradi ya maji ili kuondoa haya matatizo ambayo tumezungumza kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza hapa mwaka jana na mwaka juzi kwamba Mtwara mjini hatuna tatizo la maji pale chini, na kuna mradi ambao serikali ilitenga bilioni 5 ambapo mkandarasi alikuwa site. Mkandarasi tayari ameshatafuta maji, maji yamepatikana, tumefanya pump test na maji yalikuwa ni mengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Maji mengine ile clip nilichukua nikamrushia Mheshimiwa Waziri kumjulisha kwamba maji yamepatikana Mtwara mjini katika eneo la Lweru. Tunachohitaji sasa ni wizara kutoa pesa, zile pesa ziweze kujenga visima, ziweze kujenga mtaro, ziweze kusambaza maji. Kuna maeneo zaidi ya kata 5 Mtwara mjini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo la maji. Mimi nilikuwa naomba sana kwamba hawa wakandarasi tunaowapa miradi hii kuweza kutekeleza, kwa sababu yule mkandarasi alishasema kwamba tayari amesha raise certificate, ameshapeleka wizarani. Swala lililobaki ni yeye kulipwa hizo pesa ili aweze kuchimba visima, aweze kusambaza maji katika kata za Mtwara mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, na leo naomba nimtajie Mheshimiwa Waziri kwenye maeneo ambayo Mtwara mjini tuna shida ya maji, ziko kata zaidi ya 4 hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Mitengo pekee, eneo la Mitengo juu hatuna maji, wananchi hawana maji. Eneo la Mji Mwema Mheshimiwa Mwenyekiti, Mitengo hakuna maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kilima Hewa hatuna maji, maji hayapo kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kwenye kata ya Ufukoni, Kihole hakuna maji. Komoro ambako hata mimi mwenyewe ndo naishi huko hakuna maji Mheshimiwa Mwenyekiti. Yaani anavyoishi mbunge maji hakuna. Lakini Soko Jinga hakuna maji. Kwa Selemu hakuna maji. Mbaye Juu hatuna maji Mheshimiwa Mwenyekiti. Mtwara mjini Mheshimiwa Mwenyekiti, na miradi na maji chini yapo mengi, na mkandarasi yuko site, pesa hapewi kwa ajili ya kusambaza maji. Kwa mimi nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, huyo mkandarasi certificate keshatoa, kesha raise, kazi ya wizara ni kutoa pesa ili huyu jamaa aweze kuchimba visima na aweze kusambaza mabomba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengine tuna eneo la Chipuputa nalo pia liko Mtwara mjini, maji hatuna. Tuna eneo la upande wa magereza hakuna maji. Lakini kuna Mbawala chini, ile mitaa ambayo inatoka nje ya mji kidogo ambayo mwanzo ilikuwa vijijini, kote hakuna maji. Mbawala chini na Ulongo, Dimbuzi, Mkunja Nguo, Mwenge na Lendele Mikoroshoni, kote hatuna maji Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati maji Mtwara yapo kebe kebe Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala lililobaki ni wizara kutoa pesa kumpa mkandarasi, mkandarasi aweze kusambaza haya maji na wananchi wa Mtwara mjini waweze kupata maji, kwa sababu tuna maji baridi kweli kweli pale chini Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wizara ihakikishe mwaka huu huyu mkandarasi anapewa fedha ili aweze kusambaza haya maji. Wananchi wangu wa jimbo la Mtwara mjini wanahitaji maji kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Pale ambapo kuna miradi hii, kuna visima hivi ambavyo vimejengwa. Kuna wakati fulani tulitembelea maeneo ya Ruvu Juu, Ruvu Chini kupitia kamati ya uwekezaji mtaji ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuta vyanzo vimejengwa vizuri sana, pesa zimetumika nyingi sana kujenga hii miradi, lakini vile visima havijafunikwa. Yaani siku moja anaweza akatokea mtu mmoja tu kwa chizi chizi akaja akaingia pale akamwaga uchafu akamwaga nini, wananchi wanaweza kupoteza maisha, kwa sababu ulinzi wa visima vya maji Tanzania, miradi hii mikubwa ya maji lazima ifunikwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipitia taarifa za nchi zingine, maeneo mengi visima vya maji vimefunikwa. Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, visima vya maji viko naked, viko open, Mheshimiwa Mwenyekiti. Yaani na ulinzi wenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hakuna ulinzi wa kutosha, na wakati maji ndiyo maisha ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana hii miradi inavyotekelezwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutengewe pesa maalum, kutengewe bajeti maalum ya kufunika visima Ruvu chini, Ruvu juu, visima vifunikwe. Mtwara mjini pale Mangamba visima vifunikwe. Kuna wakati fulani taarifa zinasema wakati wa siasa ule, wakati wa kampeni, mgombea mmoja alienda akawatumia wale watumishi wa pale akamwaga uchafu wake ndani ya maji, wananchi wa Mtwara tukanywa kwa sababu ulinzi wenyewe hautoshi. Sasa hii sio Mtwara tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni Tanzania mzima. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana kwamba wizara itenge bajeti ya kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji hivi, visima hivi vya maji, mabirika haya ya maji yanafunikwa, kunakuwa na ulinzi wa kutosha kwa ajili ya kuwafanya Watanzania waweze kuwa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pia ni mtu wa Mtwara, lakini nilikuwa naishi Lindi kama mwalimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mradi wa Ng'apa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao umeanza kujengwa zaidi ya miaka 7 hivi sasa pale Lindi, mradi ambao utakiwa uende kuwanufaisha wananchi wa Lindi mjini, wananchi wa Mitwero pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini huu mradi unasuasua sana zaidi ya miaka 7 hivi sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mkandarasi yuko pale, yuko taratibu sana. Sasa tunashangaa tatizo ni nini? Kwa nini maeneo mengine ya nchi hii wakandarasi wanakuwa wanakimbia kimbia hivi, lakini ukija maeneo ya kusini wakandarasi wako taratibu sana na wachukuliwa hatua yoyote? Tuna mradi huu wa Ng'apa, ni muda mrefu wananchi wa Lindi wana matatizo kuliko maeneo yote ya kusini mwa Tanzania, hawana maji ya kutosha. Maji pale Ng'apa yapo na ule mradi utatoa maji mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba, kwa sababu kila mwaka tunaambiwa hapa mkandarasi atamaliza mwaka huu, naomba usimamizi uwe wa kina, Mheshimiwa Mwenyekiti, yule mkandarasi amalize mradi wa Lindi mjini, wananchi wa Lindi mjini waweze kupata maji na wananchi wa Mitwero kule, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni swala hili la bili za maji. Kumekuwa na malalamiko makubwa sana Tanzania. Kumekuwa na malalamiko Mtwara mjini, kumekuwa na malalamiko mikoa ya kusini Lindi, kumekuwa na malalamiko mpaka Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba watu wanakadiria tu bili za maji. Yaani wale wanaokuja kuchukua bili za maji kusoma mita, hawasomi mita, wanakadiria tu. Unaambiwa mwezi huu unalipwa shilingi 40,000, mwezi huu unalipwa shilingi 50,000, wakati hawajasoma exactly ni cubic mita ngapi zimeweza kutumika kwa mwezi husika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wizara iangalie hili swala. Mwaka jana nilizungumza kuhusiana na Mtwara mjini, lakini hili swala liko Mtwara mjini, Tanzania mzima. Wasomaji wa mita wasomi mita wanakadiria na kuwabambikiza wananchi bili za maji, bili kubwa ambazo ni kinyume kabisa na zile ambazo uhalisia wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la upotevu wa maji. Upotevu wa maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo limekuwa ni chronic hivi sasa. Na sisi tunaishi Dodoma hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukipita mitaani huko, Mheshimiwa Mwenyekiti, maji mabomba yanapasuka sana. Mabomba yanavuja sana. Kuna sehemu zingine barabarani kumetengeneza mpaka mabwawa. Ukienda hapa Dodoma hapa mjini tu hapa Chaduru, ukifika hapa kila siku maji yanavuja, na unatoa taarifa kwa watu wa maji hawaji kurekebisha. Tanzania mzima iko hivyo, Dar es Salaam napo hivyo hivyo. Yaani leo bomba likipasuka unaweza ukatoa taarifa kwa watu wa idara ya maji, wanachukua muda mrefu sana kuja kurekebisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana, maji yanapotea kwa sababu haya maji yanatumiwa gharama sana kuyachimba, kupatikana kwake na kuyasambaza, yasiachwe yanamwagika, yanapotea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzungumza hilo, Mheshimiwa